Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Haleluya. Ndipo wakafungulia Baraba, na baadaye ya kumpiga Yesu mjeledi akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima. Nilisema jana. Wakamvua nguo, wakamvika vazi nyekundu. Akasokota taji ya miiba. Sikia ndugu, wakaweka juu ya kichwa chake na mavazi ya, na mianzi katika mkono wake wa kiume. Akapiga magoti mbele yake wakimdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Naona wakapiga vazi nyekundu, wakapiga mjeledi na wakachukua mianzi akashika na akapiga magoti wakipiga piga, akasema salamu mfalme wa Wayahudi. Yaani kudhihirisha ya kwamba Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi. Salamu mfalme. Na Wayahudi hawakuona hiyo, ilikuwa imefungwa macho, hawakuona hiyo kwa sababu wakama wakasema, hey, wachani mfalme wetu, dhabihu ikaharibika. Lakini sasa walinyamaza ili Yesu afike msalabani. Kisha wakamtemea mate, wakatoa yule miasi, wakapiga kichwa. Walipokwisha kumdhihaki, walifua ile vazi, wakamvika vazi nyekundu, vazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Ndio hiyo. Hata alipokuwa akitoka, wakamuona mtu Mkirene jina lake Simeoni, huyu akamshurutisha achukue msalaba wake. Naona nilisema jana majuzi, huyo Yesu aliharakishwa peleka msalabani. Wakati ilipokuwa akienda, kwa sababu ya uchovu ya usiku yote, ilionekana amechelewa. Ilimbidi wachukua mtu aliyeonekana akitoka kwa shamba lake, hana habari, hana hatia. Kaambia kuja imsaidie Yesu akimbishe msalaba, ndio ifike mahali msalaba natakana. Huyo jamaa alishurutisha yeye. Ndugu, usije ukashurutishwa msalaba. Tusije tukakulazimisha mambo inayohusu ufalme wa Mungu. Akakimbiza huyu Simeon, sio kwa kitu kingine, nataka ujue leo alifanywa hivyo ili akimbize Yesu, aitimize, aifike kule kabla ya saa 5 saa 6 ndio kazi ifanyike. Nao walipofika mahali paitwapo Golgotha, yani fufu la kichwa, akampa kunywa divai iliyochanganywa na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Elewa hiyo. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili itimie lile neno nabii, waligawa nguo zangu kati yao juu ya mavazi langu, walipiga kura. Sikia, nguo ya Yesu hata kama walipiga piga, lakini wakati walipotoa hiyo nguo iliwachangaza mpaka ikakosa mwenye kuchukua, maana ilikuwa ni nguo ya ajabu, sio ile nguo inachorwa na binadamu. Ilikuwa ni nguo ya ajabu sana, mpaka ikaonekana ya kwamba hakuna mtu atapewa hii, lazima tupige kura, tuchukue kama kura. Na hivyo ndivyo walifanya. Nguo ya Yesu haikuwa nguo ya wanaume wengine. Kwa hivyo kila kitu ya Yesu ilikuwa ni tofauti, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Ujue mtu anasema oh, Yesu hakukufa, Yesu wachana hiyo watu. Wakaketi wakamlinda huko, wakamweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Sikia, hiyo imeandikwa kwenye msalaba. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili waliosulubishwa pamoja naye, mmoja mkono wake ya kiume na mwingine mkono wa kushoto. Nao walikuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitingiza kichwa, wakitingiza tingiza vichwa vyao, wakisema, ee mwenye kulifunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, ujiokoe nafsi yako ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Aha. Kadhalika na wale wakuu na makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, wakisema, aliokoa wengi, hawezi kujiokoa mwenyewe. Aha. Yeye ni mfalme wa Israeli, ashuke sasa msalabani basi tuamini. Wametegemea Mungu na amuokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Nasikia ndugu, nakimbiza kidogo. Pia wale wanyang'anyi waliosulubishwa pamoja naye alimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6, sikia, tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Sikia, na kama saa 9 Yesu alipaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sikiliza. Na baadhi ya walioshuhudia waliposikia alisema, huyu anamuita Eliya. Mara moja hao wakaenda mbio, wakatoa sifongo, wakalijaza dhiki, akatia juu ya miazi, wakamnyosha. Wale wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Naye Yesu akisha kupaza sauti kwa nguvu akatoa roho. Sikiliza ndugu, akisha kupaza sauti yake akatoa roho. Na tazama, pasia la hekalu likapasuka, niliambia nyinyi jana, pande miwili toka hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Sikiliza, makaburi ikafanuka, mili nyingi ya watakatifu waliolala. Hiyo inakuwa na maswali mengi sana. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mjini mtakatifu, wakamtokea wengi. Basi yule akida nao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, akaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Ushuhuda ya kwanza baada ya Yesu kukufa, askari ndio alishuhudia. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyakazi serikali, wewe ni askari. Tunasema wamama ndio waliokuwa kwanza kushuhudia kwamba Yesu amefufuka, lakini huyu mlinzi, askari huyo mkuu aliyesimamia hiyo kikosi ya kuhakikisha Yesu Kristo amekufa sawa sawa, yeye ndiye alisema ya kwanza. Leo nataka kujua hivyo. Askari ndio alisema ya kwanza kwamba hakika, sikiliza, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu aliye hai. Katamka hivyo. Askari wetu wale mnaochukia askari, nasema wao ni nini? Na palikuwa, sikilizeni, na palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hawa ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya kumtumikia. Wamama hawakumwacha Yesu. Kwa hivyo wadada, nyinyi ambao mmeokoka, ni vizuri msimame na huduma ya Yesu, kwa maana hata wakati wa Yesu Biblia inasema kwamba walitembea na wamama hata wakati alikuwa msalabani, hata kama ilikuwa inatakana hawakukaribia, walisimama mbali mpaka wakahakikisha kweli wamemuua, mpaka wakajua hata mali Yesu aliwekwa. Ndiposa walikuja siku ya Jumapili. Miongoni mwao ilikuwemo Mariam. Sikiliza, miongoni mwao ilikuweko Mariam Magdalena, Mariam mama yao Yakobo na Yusufu, na mama yao wana wa Zebedayo. Sikia wa mama, hata alipokuwa jioni, mtu tajiri Arimathaya jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuja, aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu kwa njia ya siri, akakuja akamwambia nipatieni mwili yake nisike. Na alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa njia ya siri. Kwa hivyo nyinyi mnayesikia Injili, Biblia inasema kwamba wamama walisimama na Yesu mpaka wakahakikisha Yesu amezika na amekufa, na walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hivyo wadada, asubuhi ya leo nyinyi muwa mbele kufanya kazi ya Mungu. Hapa mnasema mnangoja, nasema mpaka wazee wakuja. Wazee wakuja wafanye nini? Wazee ni watu ya mpango, wanakaa tu huko kwa manyumba wakipanga mpango ili mpango ikamilika, lakini wamama wanakuwa tayari wakafika. Na Arimathea, Yusufu Arimathea akakuja akasema mimi nataka mwili. Na alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa njia ya siri, alikuwa amejificha, hakujulikana, maana yeye alikuwa kwa baraza ya wakubwa, alikuwa kwa baraza ya wale waliomstaki Yesu. Kwa hivyo kifo cha Yesu Kristo ilikuwa ni kitu ambayo imetengenezwa, Kitu ambayo ilikuwa imeunda, hakuna mtu angekatia. Kwa hivyo kama Yesu angefika msalabani, wokovu hatungepata hata leo hii. Kwa hivyo ilimbidi, hakuna mtu angezuia wokovu wa Yesu kufa msalabani. Kwa hivyo usilaumu mtu yoyote, useme kwamba Pilato angefanya nini? Na Biblia inasema kwamba iliandikwa hata nguo yake. Biblia inasema kwamba nguo ya Yesu hata mwenye kuchukua iliandikwa ya kwamba angepigwa kura ndio achukue. Maana nguo ya Yesu ilikuwa ni nguo ambayo haijachonwa na fundi yoyote. Kitu ambayo ilikuwa sawa.
Amen.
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 Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Unaona? Yusufu akatoa mwili akasonga-songa katika sanda ya kitani safi. Naona hata ile nguo akashukumana, alikuwa taji. Mungu amemsaidia. Unajua Mungu anaweka watu wengine kutimiza unabii. Akaambia nipatie mwili ya Yesu, akapewa. Na akaenda akatengeneza, akasonga songa kabisa, akafunga vizuri na ile sanda safi. Akaiweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akafiringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Akaenda akaweka kwa kaburi yake ambaye alikuwa amechonga kando ya mlima. Kama ni kweli mimi mwenyewe nimeingia kwenye hiyo kaburi, kama ni hiyo ndio ilikuwa kaburi ambayo ilichongwa na Yusufu ili azika Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba akafiringisha jiwe na hata ile jiwe iko. Kwa hivyo mambo ya Yesu sio kitu ya kupingana, sio kitu ya kuwekwa kwa baraza, sio kitu ya kusimama ha, Yesu alienda. Hata wale wapendwa wanapenda kwenda kupingana na Waislamu na watu wengine wanajifanya hapa. Wacha redio vituko. Simama kwa wokovu na uhubiri Yesu na wacha watu wa kupambana na hukumu siku ya mwisho, lakini mwambie ukweli. Anamenyana na watu, napoteza wakati. Badala kwenda kuhubiria wenye dhambi, unaenda kuhubiria mtu ambaye amejitolea kuzungumza porojo, kitu haiwezi kubadilisha mapenzi ya Mungu. Sasa ukizungumza kwamba Yesu, wao Yesu, haiwezi kubadilika. Ni kitu iliwekwa na ikakamilika. Yesu Kristo aliuawa kwa sababu ilimbidi aende msalabani ili akufe.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa kwamba akufe, atengeneze kanisa, aitengeneze.
My God.
Hakuna mtu angepiga, hakuna mtu angesimama mbele.
Yes.
Tunaona hata huyu Yusufu alikuwa ni mtu ya heshima, mtu ya heshima. Alikuwa mtu ya heshima, angesimama hata angewaambia wale Wayahudi kwamba wachani mtu, mimi najua ukweli yake. Maana Biblia inasema kwamba alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa njia ya siri. Lakini angesema, alingoja wakati amekufa akasema leteni mwili yake niende nihifadhi niweke. Na hivyo ndivyo alifanyika, na akatengeneza na akaenda zake. Na pale alikuwepo Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili, wameketi wakielekea kaburini. Hata siku ya pili ndivyo iliyo maandalizi ya Sabato. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika Pilato. Siku kama ya leo Yesu alizikwa jioni ya Ijumaa. Sikiliza, mambo kumenyana tu hiyo, alisema siku tatu haikutimia. Unajua Yesu alishikwa Alhamisi, akasumbuliwa yote usiku yote, na Ijumaa asubuhi alikuwa tayari amekatiwa kesi, akapelekwa msalabani. Kutoka saa 6 alikuwa juu ya msalaba mpaka saa 9 akakata roho. Kutoka saa hiyo wakamteremsha kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa, ilikuwa ni maandalizi ya Wayahudi kwa sababu ya Sabato. Lakini siku kama ya leo Jumamosi, ambaye Yesu Kristo alikuwa kaburini, na ndiposa sisi tunakubalika kuabudu Mungu siku ya Jumapili, ile siku Yesu alifufuka. Sisi hatungeenda kanisani kuabudu siku ambayo Yesu alikuwa kaburini, alikuwa kule ndani akihubiri Injili kwa wale waliokufa kabla hawajasikia Injili. Kwa hivyo yule mtu anasema siku ya Jumapili hatuoni siku ya nani, wacha upuzi yako.
Ndio mambo yako hiyo.
Acha upuzi yako.
Amen.
Yesu alikufa Ijumaa na akasika Jumamosi alikuwa kaburini. Na sisi hatuwezi kwenda kwa kanisa kuabudu Mungu siku ya kaburi, siku ambayo Yesu alikuwa kaburini.
Amen.
Sikia hiyo Injili.
Amen.
Na Alienda kahubiri huko. Siku hiyo ndio alikuwa anaenda kupambana na ufalme wa giza, akichukua vitu, akifungua milango ambayo ilikuwa imefungwa kimakosa, akinyang'anya shetani ufunguo. Hii siku ya Jumamosi alipambana mchana yote Jumamosi, usiku yote, asubuhi saa 11 na 2 alikuwa ameamka na mamlaka na vifunguo na mamlaka, na ndiposa akakuja akasema, nimepewa mamlaka kule juu mbinguni na hapa duniani. Kwa hivyo siku ya Jumamosi ni ile siku Yesu alikuwa ndani ya kaburi. Kwa hivyo hatuwezi kuenda kusherehekea siku ambayo Mwokozi yetu alikuwa kwenye kaburi. Sikiliza Injili kamili.
Hallelujah.
Akasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Sikia, basi amuru kwamba kaburi ilindwe salama hata siku 3, asije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu ya mwisho itapita yule wa kwanza. Wakaenda Jumamosi asubuhi, wakasema alisema atafufuka siku ya 3. Kama wanapingana na siku ya 3, kwa nini walienda Jumamosi asubuhi? Wakaomba Pilato, wakasema utupatie ruhusa. Hii mjanja, wanaita Yesu ni mjanja, alisema siku ya 3 nitafufuka. Na akasema amuru watu tulinde kaburi, kwa sababu huyu mjanja anaweza kufuka kama wanafunzi wake watakuja kumchukua usiku. Lakini nataka niwaambieni ya kwamba ujanja ama uongo ya mwisho ni kali sana kuliko wa kwanza. Sikia vile Pilato aliambia. Pilato akamwambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Aha. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Sikia. Ha? Wakasema tupatie askari. Kaambia mwende mlinde, mlinde, mtunze salama ili wasikuje wang'anyang'anya yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kesho asubuhi nitakuja na injili ya kufufuka kwake Yesu Kristo.
Amen.
Leo siongei mambo ya kufufuka. Kesho Jumapili nitakuja live kwako. Lakini nataka ujue kwamba Yesu amefufuka. Yesu ameshinda. Jumapili leo ako kaburini. Ukiulizwa leo iko wapi? Lakini yeye alifufuka kwa mbinguni. Lakini kulingana na vile mambo ilienda, leo ni siku ile Yesu alikuwa anahubiri injili kule chini, hakuwa juu ya nchi. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi kesho nitakuja na injili ya kufufuka kwake Yesu Kristo, ya kwamba Yesu amefufuka, amepewa mamlaka. Kwa hivyo wewe unayehubiri injili ambayo imechanganyikiwa, wacha kusumbua watu na injili ambayo haina kichwa wala mkia. Na hata hujaokoka hujajua uzuri wa damu ya Yesu Kristo. Uliza sisi. Tulikuwa wabaya, tulikuwa wakatili. Lakini Yesu alikuja akatushika, akatufujafuja, akatutengeneza. Tukatengenezeka. Tukawa jinsi unavyotuona hivi. Maana Yesu Kristo yeye ni Bwana. Yeye ana mamlaka ya kutengeneza kile haiko na inakuwa iko, na ile ambayo iko anaweza ondoa. Kwa hivyo jioni ya leo wapendwa wa kanisa la Mungu, unapoenda kupumzika usiku wa leo, jueni ya kwamba Yesu ako kaburini. Kesho asubuhi tuje na vitu vyetu tumchangilie kufufuka kwake Yesu. Tuje na sadaka ya kufufuka kwake Yesu. Tuje na matoleo. Nyinyi nyote ambao mnasikia hiyo ujumbe, tuje asubuhi kesho na matoleo. Hata kama hujui utapeleka wapi, kwani hujui kanisa? Hata kama unaambiwa huwezi enda kanisa, kwani hujui kanisa? Kwani hujui mambo ya hii kanisa? Tangu we Mkristo hujui kanisa hii inaendaje? Hujui mahali tunapeleka hata hazina yetu? Sijui mahali, hujui wewe ndio unashikilia wapi? Bwana tunaishi, tunakufundisha, tunakufanya wewe kama mjinga. Na wewe tayari uliokoka, unajua kila kitu unayofanyanga. Unajua vitu vingine wa Kristo, wachani bwana kujifanya kwa wajinga wakati mwingine. Ni vizuri tuelewe ni nini iliyo mapenzi ya Mungu. Kama ni sadaka tutoe, kama ni fungu tutoe, kama ni injili tuhubiri, kama ni kuabudu twende kuabudu. Sio kila siku unapembelezwa. Kuja leo twende kuabudu. Unajifanya. Wewe acha hiyo kujifanya yako hiyo.
Korona imekuja ya kwamba sasa watu wakae nyumbani. Hii ingine inakuja, unaambiwa watu wote waende kanisani. Taenda kanisa ya nani? Maana kuna watu wako kanisani wamenunua viti vyao, kila mtu atakuja kaa kwa kiti yake, na wewe utakuja kaa wapi? Najua vitu vingine tumia akili. Bwana asifiwe.
Amen.
Wandugu, kesho ni siku ya Jumapili, siku ya kufufuka kwake Yesu kaburini, siku kanisa ilipewa mamlaka ya kuhubiri. Tuombe. Baba, katika jina la mwana wa Yesu Kristo, tunakushukuru wewe usiku wa leo. Asante kwa sababu unatupenda, unatujali, unatushughulikia. Roho zote ambaye nasikia injili ya leo, Bwana ukaibariki. Bwana, siku hii ambaye ni siku ya Sabato, ambaye ni Jumamosi, Mungu tuko mbele zako tukijitayarisha kushangilia mwana wako Yesu Kristo siku ile ya ukumbukumbu ya kufufuka kwake siku ya Jumapili. Bwana, utupatie nguvu usiku wa leo, utupatie ujasiri hata ya kukaa na kupambana hata na ule wadui, ule korona ambaye nasikia inaonekana kila mahali, lakini sisi tukiwa ndani ya mkono wako ulio hodari, ni ngumu sisi kuponyoka kwa mkono wako. Bariki kanisa lako mahali popote, bariki kanisa lako Kenya nzima, dunia, bariki watakatifu, wahubiri wale wanayejitolea. Mungu kwa bariki kanisa Bwana, isimame wakati wa mwisho. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu tunaomba. Yeye anayekuletea injili ni Reverend Joseph Muya wa kanisa la Full Gospel Church of Kenya hapa Lodwar mjini. Karibu sana, tunakualika kanisani. Hata kama serikali anasema leo hatutakutana, lakini ujue kanisa mahali iko na uabudu Mungu hapo hapo nyumbani, na nitakuja hapo hapo nyumbani kwako kesho asubuhi. Asanteni, Mungu awabariki.